Watu wa Nanyuki hoye! Nanyuki hoye! Nanyuki moriega! Mwathani agocwo! Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Nanyuki mnisalimie kwa hewa nione watu wa Nanyuki, watu wa Nanyuki, watu wa Nanyuki. Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametufikisha Nanyuki siku ya leo, na mimi nimefika Nanyuki leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Laikipia County. Tumeelewana jameni? Mimi wakati nilisimama hapa Nanyuki, niliwaambia kazi yangu ya kwanza ni kupanga vile watoto wetu watasoma, na ndio sababu hiyo. Haya, sawa sawa, niliwaambia masomo ya watoto wetu wa Kenya ni ya muhimu sana, na mnajua nyinyi mliniambia niende ninyoroshe mambo ya masomo ya watoto wa Kenya. Ile matatizo ilikuwa kwa CBC, niliweka jopo na tukatatua matatizo ya CBC, na kwa miaka 2 nimeajiri walimu 76,000 kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma. Na vile vile tukasema ya kwamba lazima tuongeze pesa ambayo itatumiwa kwa kujenga madarasa zaidi. Kwa miaka 2 tumejenga madarasa mpya 17,000. Na mimi nimefika leo hapa Nanyuki. Huyu Kiunjuri mbunge wenu, amenieleza ya kwamba kwa town hii yenu muko na shule ya DEB hapa, muko na shule ya Thengeto, muko na shule ya Ndorori, si ndio? Muko na shule ingine Liki, si ndio? Muko na shule ya Liki na muko na shule ya Bungoma, si ndio? Sasa sikizeni kwa makini. Mimi nimetoa pesa zangu na nimeongeza ya wizara hii. Nanyuki Town tutawajengea madarasa mengine 60 ya watoto wenu wa hapa kwa hiyo mashule 5. Na huyu Kiunjuri ndiye atafuatilia. Nimeanzisha saa hizi madarasa hapa kwa sababu mimi nataka nihakikishe ya kwamba watoto wote wa Kenya, tukianza na watoto wa hapa Nanyuki na Laikipia, wanapata nafasi ya kusoma. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Wakati nilikuja hapa kuomba kura zenu, niliwaambia tutawajengea soko hapa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa leo nimekuja hapa, sikizeni watu wa Nanyuki. Hapa serikali ya Kenya tunawapatia milioni 358 ya kujenga soko yenu hapa. Nimekuja kuangalia awamu ya kwanza. Hiyo awamu ya kwanza nimeambia contractor ndani ya siku 90 amalize awamu ya kwanza, tuanze awamu ya pili. Mimi nataka wafanyabiashara wa hapa, wale kina mama mboga, waweze kuuza biashara yao mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna vyoo, mahali kuna usafi, kwa sababu soko ni ya muhimu kwa wafanyabiashara na vile vile ni muhimu kwa wakulima. Tunataka wakulima wapate mahali ya kupeleka mazao yao, ndio Kenya iweze kusonga mbele, tuzalishe uchumi ili Kenya isonge mbele. Watu wa Laikipia tunaelewana jameni? Tunaelewana?
Jambo la tatu, mimi nilikuja hapa kuanzisha program ya affordable housing, si ndio? Hiyo affordable housing saa hizi imefika 97%. Hiyo percentage tatu imebaki. Mimi namwambia Waziri Alice Wahome amalizane na hiyo affordable housing, nyumba 200, wananchi wa hapa waanze kuishi ndani huko, muweze kukaa sawa sawa katika tauni hii. Laikipia mko tayari? Nanyuki mko tayari? Jambo la pili, mimi nitarudi hapa kwa sababu huyu Alice, waziri wangu wa mambo ya ujenzi, nimemweleza vile vile aanzishe nyumba zingine 1,000 hapa Nanyuki town, kwa sababu nyumba 200 haitoshi. Mimi nataka nyumba zingine 1,000 zijengwe hapa, ndio ile watu wote wanaishi kwa slums waweze kupata makao mazuri, na tutawapatia na rent ya chini, ile mortgage, ndio kila mmoja wetu aishi mahali kuna usafi, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Laikipia hoye! Nanyuki hoye! Tumekubaliana jameni? Jambo la nne, mimi nimekuja hapa Laikipia na nimesema nimekuja ziara ya maendeleo. Leo asubuhi nimeanzisha mradi ile ya mambo ya stima. Muliniambia, mulinieleza hapa Laikipia watu wengi bado wanaishi kwa giza, hawana stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Sasa leo nimekuja hapa na waziri wangu wa kawi na PS wake Bwana Mureithi na Bwana Wachira, na tumeanzisha program ya watu wa hapa Laikipia ya milioni 720 kuunganisha manyumba 4,000 zaidi kwa mambo ya stima hapa Laikipia County. Tunaelewana jameni? Tukiongeza stima hapa, tutaongeza pia internet na tutahakikisha ya kwamba biashara inasonga mbele. Tunahakikisha ya kwamba mazao yenu yakiletwa hapa sokoni, tuweke cold room, kuwe na stima, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunazalisha uchumi na Kenya inasonga mbele. Laikipia hoye! Jambo la nne, mimi nimekuja hapa Laikipia ni maneno yenu ya barabara. Nyinyi mnajua barabara ni muhimu. Kwanza katika tauni hii, huyu Kiunjuri kuna barabara tatu ameniambia. Sasa nataka munisikize watu wa Laikipia. Huyu Kiunjuri ameniambia kuna barabara tatu ya muhimu hapa. Ameniambia kuna barabara ya kutoka Liki kwenda Ntrokoma, ati hiyo barabara tujenge. Nyinyi ndio mlimtuma ama ni kunipanga ananipanga? Mlimtuma hiyo barabara ya kutoka Liki kwenda Ntrokoma? Haya, ameniambia vile vile kuna barabara ingine kutoka Trojan kwenda Kilimo mpaka Ruai. Hiyo barabara mlimtuma ama hamkumtuma? Mlimtuma hiyo barabara. Sasa hiyo barabara mbili, kwa sababu iko town hapa, nimeambia waziri na PS wake yuko hapa, Bwana Mbugua. Wewe Bwana Mbugua usikie vizuri, wewe ndio PS. Hizo barabara mbili, hizo barabara mimi nimesema, nimeidhinisha hizo barabara, weka pesa tujenge hiyo barabara, tuweke lami. Tumeelewana? Alafu kuna barabara ya tatu, huyu Kiunjuri ameniambia kuna mahali inaitwa Lion Court hapa, alafu inaenda mahali inaitwa Baraka, alafu inaenda mpaka Merera. Hiyo pia mumemwambia afanye. Lakini nyinyi sasa, si kazi mmetupatia ni nyingi bwana, ama inatoshana na ile kazi mmetupatia? Bas, hiyo mimi nitaweka kwa budget ya mwezi wa 6. Munipatie nafasi kidogo niwatafutie pesa. Mwezi wa 6 nikitengeneza budget, nitaweka pesa ya hiyo barabara kwa hiyo budget, ndio tuweze kuwajengea, kwa sababu nasikia imeharibika. Tulikuwa tumejenga lakini imeraruka vibaya sana. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli?
Alafu kuna ile barabara tumezungumzia siku mingi ya kutoka hapa kwenda Rumuruti. Ai, sijui nitafanya nini. Hiyo barabara ni ya muhimu sana, si ndio? Lakini ni barabara 74 kilometers. Mtanipatia nafasi nijenge polepole, niweke pesa ifike katikati, alafu niongeze ama namna gani, si ndio? Alafu pia huyu mama Korere ameniambia kuna barabara ingine inatoka hapa kwenda Doldol, si ndio? Na pia hiyo barabara ni ya muhimu. Sasa wewe Bwana Mbugua, wewe na Davis mwende mupange, hawa watu ndio wadosi wangu, na wamesema wanataka barabara kutoka hapa kwenda Rumuruti na kutoka hapa kwenda Doldol. Hata kama pesa haiwezi kutosha mara moja, wekeni pesa kwa mpango taratibu, polepole mpaka tukamilishe hiyo barabara, hawa wananchi waone ya kwamba tunashughulika na mambo yao. Watu wa Laikipia tumekubaliana? Watu wa Laikipia tumekubaliana? Sikizeni watu wa Laikipia. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Kiunjuri. Amenieleza ya kwamba kuna stadium yenu iko na matatizo hapa, saa zingine inaingia maji, na mimi nataka nimtume Kiunjuri aende akutane na waziri wangu wa mambo ya michezo, alafu tuone vile tunaweza kufanya hiyo mambo ya stadium hapa, ndio tupangane na yeye namna hiyo namna hiyo. Watu wa Laikipia na watu wa hapa Nanyuki, sawa sawa. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile kazi mlinipatia, mkaniambia nipange masomo ya watoto wetu, hiyo kazi nimepanga vizuri, watoto wanasoma. Nimeweka taratibu ya kuhakikisha kwamba kila mtoto anasoma, tumeajiri walimu na hiyo kazi inaendelea. Muliniambia nipange mambo ya kilimo. Mambo ya kilimo nimepanga vizuri. Mambo ya chai mwaka huu tuliongeza pesa kwa asilimia karibu 30, 50 billion shillings more kwa mambo ya chai mwaka huu. Mambo ya kahawa inaendelea sawa sawa. Bei ya kahawa imeongezeka kutoka shilingi 50, shilingi 60, sasa imefika shilingi 100 kwenda mbele. Maneno ya maziwa niliwaambia tutalipa 50 shillings. KCC inalipa sasa shilingi 50 kwa kilo.